Urusi imeionya tena Israel dhidi ya kurusha makombora ndani ya Syria. Urusi imesema kwamba Israel inapaswa kujiepusha na kutatua matatizo yake ya kijiografia na kisiasa kwa gharama ya Syria iliyokumbwa na vita. Na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ambaye ameonya. Vitendo vya kutojali vya taifa la Kiyahudi vinaweza kuharibu mfumo wa usalama katika Mashariki ya Kati, alionya wakati wa mkutano wa mtandao na waandishi wa habari siku ya Alhamisi. Lavrov amesisitiza kwamba Urusi inasisitiza juu ya Syria kubaki nchi huru kufuatia kuondoka madarakani kwa rais wa zamani Bashar al-Assad, akisisitiza kwamba Moscow inadumisha mawasiliano na Damascus na washirika wengine wa kikanda. Mgawanyiko wa Syria lazima udhibitiwe. Bwana Lavrov amesema kwamba nchi ya Syria imekuwa ikigawanywa kutokana na watu wa magharibi wakishirikiana na Israel. Kutokana na hali hiyo, waziri alitaka Israel ambayo imeanzisha eneo linalojulikana kama buffer zone katika ardhi ya Syria inayotambulika kimataifa kuelewa wajibu wake katika juhudi hizi za pamoja za kuleta utulivu na kuacha kuhakikisha usalama wake kwa gharama ya wengine. Mtu hawezi kutarajia kuharibu vituo vyote vya kijeshi katika nchi jirani na kisha kuishi kwa amani na utulivu milele. Hii ni kama kupanda dhoruba ambayo bila shaka itawasumbua wale wanaojihusisha na vitendo kama hivyo, anasema Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, wakati akionya Israel kutokana na kile inachoendelea kukifanya ndani ya taifa la Syria. Israel imeendeleza ubabe katika eneo hilo la Syria, hasa baada ya kuanguka kwa mamlaka ya Bashar al-Assad ambaye amekimbilia huko nchini Urusi. Urusi ilikuwa mshirika wa Bashar al-Assad na hata tangu mwaka 2011 iliweza kuhakikisha kupambana na waasi waliotaka kumwangusha tangu kipindi hicho. Baada ya kuondolewa kwa Assad na kupata hifadhi huko Urusi, Israel ikaanzisha mashambulizi mengi ya anga kuvuka mpaka yakilenga vituo vya anga vya Syria, ghala za silaha na vituo vingine vya kijeshi ili kuzuia silaha kufikia katika mikono isiyo sahihi. Yerusalem Magharibi imedai kwamba imeharibu karibia asilimia 70 hadi 80 ya uwezo wa kijeshi wa kimkakati wa nchi jirani ya Syria, na jeshi la wanamaji la Syria pia kimsingi likiondolewa kabisa kama kikosi cha kufanya kazi. Kwa mujibu wa Lavrov, sura nyingine ya ustawi wa Syria inategemea hali ya eneo lenye utajiri wa mafuta la mashariki mwa nchi hiyo ambapo Marekani imechukua eneo hilo. Marekani imechukua eneo hilo kinyume cha sheria, sehemu kubwa ya eneo hilo ikiwa ni pamoja na maeneo yenye mashamba makubwa ya mafuta na ardhi yenye rutuba, akiongeza kwamba mapato kutokana na mauzo ya nje ya rasilimali hizi yanapelekwa kwa miundo ya kujitenga ambayo Marekani wanakuwa wanaiba. Anasema Marekani na washirika wake wameamua kuanzisha vita ili kuchukua rasilimali za taifa la Syria. Pia alihutubia matamshi ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye hivi karibuni aliapa kuwazika wanamgambo wa Kikurdi ambao Ankara inawaona kuwa ni magaidi huko Syria ikiwa watashindwa kuweka silaha zao chini. Tutaelewa wasiwasi halali wa uongozi wa Uturuki kuhusu usalama kwenye mpaka, Lavrov alisema, akiongeza kwamba maslahi halali ya usalama wa Uturuki lazima hakikishwe kwa njia ambayo itahifadhi uhuru wa Syria, uadilifu wa eneo na umoja. Ripoti za awali za vyombo vya habari zilidai kuwa Uturuki na uongozi mpya huko Damascus walikuwa wakizingatia operesheni ya pamoja ya kijeshi ya kuwafurusha Wakurdi kutoka maeneo ya mpakani ikiwa watashindwa kuungana na jeshi la Syria. Rais wa Urusi Vladimir Putin hakupuuza kuwa Ankara inaweza kuendelea na hatua hiyo, huku akizitaka pande zote kutatua tofauti zao kwa amani.